Hillary Clinton amekubali rasmi kuwa mgombea wa urais wa chama cha Democrats. Katika hotuba aliyoitoa kwenye mkutano mkuu wa chama uliofanyika Philadelphia, alisema anataka kuwa rais wa Wamarekani wote. Atapambana na mgombea Donald Trump wa chama cha Republican kwenye uchaguzi mkuu wa Novemba. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amefanya mkutano mkuu na waandishi wa habari unaofanyika mara moja kwa mwaka.
Es verhöhnt die vielen anderen Flüchtlinge, die wirklich Hilfe vor Gewalt und Krieg bei uns suchen.
Amelaani mashambulio ya kigaidi yaliyotokea Ujerumani hivi karibuni, lakini pia ametetea sera yake ya kukaribisha wakimbizi. Papa Francis ametembelea kambi ya mateso ya Auschwitz-Birkenau iliyopo Poland. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani alikutana na watu walionusurika mateso ya Wanazi. Zaidi ya watu milioni 1 waliuawa kwenye kambi hiyo, wengi wao Wayahudi. Viongozi wa Kenya wanafanya mkutano wa dharura kujadili visa kadhaa vya shule kuungua moto. Zaidi ya shule 60 zimeteketezwa katika kipindi cha miezi 2 iliyopita na chanzo cha moto hakijulikani. Walimu wametishia kufanya mgomo kama tatizo halitatatuliwa mapema. Na katika michezo, nahodha wa timu ya taifa ya soka Ujerumani Bastian Schweinsteiger amejiuzulu kutoka kwenye timu hiyo. Schweinsteiger alichaguliwa kuwa nahodha mwaka 2014 baada ya Ujerumani kushinda kombe la dunia. Ataendelea kuichezea Manchester United ya Uingereza.